Katika karne ya sayansi na teknolojia, kutokana na utandawazi, makabila mengi ya Kiafrika yamekumbwa na mabadiliko mengi yasiyoepukika katika mila na desturi. Si kama tamaa na wizi vimezaliwa leo, lakini hapo zamani wazee walilala milango wazi na waliamka pakiwa salama. Ndio maana hata mzungu na Mwarabu hawakuweza kumchukua Mwafrika utumwani bila msaada wa Mwafrika mwingine. Ukisoma historia vizuri utagundua nguvu kubwa ya asili tuliipoteza kwa kusalitiana. Si kama wachawi wametokea sasa, lakini kabla ya mila na desturi zetu kuharibika, Waafrika walikuwa na uchawi mkubwa wenye nguvu, lakini pia walikuwa na elimu kubwa ya kujilinda na nguvu za giza. Hapo zamani katika kukua kwetu tuliweza kujifunza mambo mengi ya vizazi vilivyopita kutoka kwa mababu zetu. Watoto siku hizi wanajifunza kwenye filamu na miziki ya kigeni inayoleta madhara katika afya zao za akili. Enzi zetu tulijifunza mengi kwa watu wenye maarifa. Mababu zetu walioona mengi walitufunza kupitia miiko isiyopaswa kuvunjwa pamoja na masimulizi yaliyobeba mafunzo makubwa ya maisha. Na moja ya masimulizi hayo yalikuwa yale ya kutisha, hasa yale ya usio majini, mizimu na wachawi. Hofu ilitusaidia tuzingatie yale mafunzo tuliyosikia katika masimulizi. Somo la kujikinga na wachawi taratibu lilianza kuingia hata kabla ya kutambulishwa kwa dini za kigeni, kwani wachawi walikuwepo katika mataifa yetu kabla ya hivi vyote kuja. Mafunzo haya kwa jamii za Waafrika yalichangia baadhi ya watu waamini mbinu tofauti tofauti zilizosaidia kujilinda na wachawi. Kwa mfano, wapo walioamini kama ukiweka mkaa chini ya mto na kuulalia, basi mchawi akija ataona moto. Wengine wakatumia mkaa kulinda pesa zao zisipitiwe na chuma ulete, na wengine wakatumia mkaa kuvikinga vyakula. Unakuta mtu kanika unga kwenye mkeka, ila katika unga huo unakuta mkaa. Wapo pia waliotumia kulala na mwiko kusongea ugali, na walalapo huweka chini ya mto. Imani yao ni kuwa mchawi aingiapo basi utamuona kwa sura yake halisi. Hata hivyo, wachache waliotumia njia hii kwa kuogopa madhara yanaweza kuwakuta pindi wachawi watakapogundua wameonekana, kwa maana wanaweza kukufanya kitu mbaya ili usiseme ulichokiona. Moja ya sababu zinazowafanya watu wengi kuogopa wachawi si tu kufanya misukule na kula nyama ya binadamu kama kitoweo, lakini uwezo wao kuweza kukufanyia madhara makubwa zaidi ya hayo wakati huna uwezo wa kuwaona wala kujilinda, yaani unakuwa sawa na mateka asubirie zamu ya kifo chake. Kama bundi anaweza tua juu ya paa ya nyumba yako na kuondoka bila kusikika na wakazi, basi pia na mchawi anaweza akaamua kuingia katika nyumba yako na kufanya chochote anachojisikia na kisha akaondoka zake bila ya wewe kujua. Labda kama anaweza kutafsiri ndoto kama Maalim Shafii The Don, unaweza kugundua ulichofanyiwa, lakini kama huwezi kufanya hivyo, basi utashangaa mambo hayaendi, nyumbani hakuna mapatano, kazini bosi hakusikilizi tena, kipato kinafunga, hata hela ya kula inaanza kukusumbua. Maalim anakuambia alipo zindiko la kulinda mji wako na pia kukuepusha na nguvu za kichawi. Mchawi akikutafuta au kuja kwenye mji wako anashindwa kukuona. Je, upo tayari kujifunza? Awali ya yote napenda kuwakumbusha kuhusu dawa ya nyota ya mafanikio iliyoandaliwa na Maalim Shafii The Don ili kusafisha nyota yako na kukuza uchumi wako. Fanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kumpigia simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 00 7575, au unaweza kumtumia ujumbe katika Instagram yake, anatumia don_shafineyz. Napenda nikukumbushe mpenzi mfuatiliaji wa darasa za Maalim Shafii The Don, Maalim hatumii TikTok, Facebook wala Twitter, hivyo epuka matapeli. Karibu. Si tu barani Afrika, bali kutoka jamii nyingi zilizopo pande tofauti za dunia, mazindiko yamekuwa yakifanywa kwa ajili ya kujilinda na nguvu za kichawi. Jamii nyingi zilikuwa zikiweka mazindiko majumbani kwao na kuvaa hirizi kwa ajili ya kujilinda na maadui wenye nguvu za giza, wakiwemo wachawi. Mfano, wapo Wagiriki waliosanifu sura ya kutisha Gorgon aliyeshika ngao ya mungu Athena akiwa na mkanda wenye muonekano wa joka. Katika hekaya za Kigiriki, Gorgons walikuwa miungu walioleta kizazi cha Medusa mwenye nywele za majoka yenye sumu kali na macho yageuza watu kwa masanamu. Katika nyakati za Misri ya zamani, walikuwa wakifanya matambiko ya ulinzi, walitoa sadaka kwa miungu yao na watu wakatumia mazindiko kulinda miji yao. Majina ya miungu kama Tawarete na Mungu Besi yalikuwa yakitajwa katika kufanya mazindiko ya ulinzi, na watu walikuwa wakivaa hirizi zenye michoro ya miungu yao sawa na kuvaa misalaba kwa imani ya kupata ulinzi kutoka kwa Mungu. Watu wa Ireland waliweka tarasimu milangoni wakiamini kuwa mchawi afikapo hawezi kuliona eneo hilo, bali anaweza akaona bahari. Talasimu hizo zilizuia radi, magonjwa na ajali za moto kutokea. Na kwa kusini mwa Ireland walifunga vijiti vya aina fulani kwa mfano msalaba na kuviweka au kuvifukia mlangoni kama zindiko la ulinzi. Waliita msalaba huo Paschal. Tulipozipokea mila na tamaduni za kigeni, tumejikuta tunakosa ulinzi kwa kila aina ya adui. Lakini kwa wewe mwanafunzi wa Maalim Shafii The Don, una nafasi ya kurithisha elimu ya leo kwa vizazi vingine.
Kwani Maalim Shafii The Don anakwenda kukupa ujuzi wa kufanya zindiko ili mchawi asikuone wala kuona mji wako. Twende kazi. Maalim Shafii The Don anasema chukua katoto ka ndege ambako mchawi hajakaona, katoto ka panya ambako hajakaona, mzizi wa tulatula na mnyamapori uliota juu ya kaburi, mzizi wa mbalika uliota juu ya kaburi, mlangamia kiazi chake au majani, fimbo ya kipofu, ngozi ya kichwa cha kondoo mweusi, mzizi wa mbaazi uliomaliza mwaka na kuendelea. Choma dawa hizi kwa pamoja na kisha unachoma usiku wakati wa giza, na muwe wawili, wewe unachochea na mwenzio anakaanga. Anayekaanga afunge kitambaa cheusi usoni mpaka dawa itakapokuwa imeiva na mimine katika kibuyu au kopo jeusi. Wakati huo wote mnakuwa mmevaa kaniki jeusi. Chukua dawa yako unayoipaka katika pigi za mpingo na zinatakiwa ziwe 7 na upake kwa kutumia mafuta ya kondoo mweusi, kisha zungushia katika maji kwa kuzika pigi hizo kwa manuizi ya mchawi asione mji, na akibahatika kuuona kwa bahati mbaya basi asitoke. Kumbuka, mnapozindika muwe wawili na mmoja afungwe kitambaa cheusi usoni. Maalim Shafii The Don anasema atakayefungwa kitambaa cheusi usoni ndiye atakayekuwa anazika hivyo vijiti, na atavizika 6 na cha 7 atatakiwa kukizika katika mji. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia katika simu yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.